Wao walichokuwa wamejipanga, ndugu zangu, na hili muhimu sana tufahamiane. Wao waliokuwa wamejipanga walijipanga na yale yale 20-20, ndio formula yao waliokuwa nayo, na walijipanga hivyo kwa sababu nyinyi mnajua Pemba imeletwa majeshi, hawana hata pa kukaa. Polisi leo wamepelekewa mpaka JKT, na eti ni sehemu ya polisi. Unajiuliza nchi hii inafika vipi? Mimi huwa najiuliza kwamba unajua ukiruka na ndege ukifika futi 3000 tu Pemba unaiona mwanzo, upande wa mashariki unaiona magharibi, unaiona kusi, unaiona kaskazi. Unasema ndio Pemba inawashughulisha watu hii. Nchi yetu ndogo, lakini ukifanya hesabu Pemba ndiyo yenye majeshi na askari wengi kuliko nchi yoyote duniani. Naam, haya hatusemi kwa huu ndio ukweli. Watu wanahesabu uwepo wa jeshi. Tena hata hapa Zanzibar, hata wakati wa ukoloni walikuwa wakihesabu kitu kinaitwa jeshi kwa kichwa, wanaita per capita ya jeshi, yani ya kuwepo kwa jeshi, kwamba kwa kila kichwa kimoja, kwa kila mtu mmoja au kwa kila jeshi mmoja, je, ni watu wangapi wananchi wa kawaida? Ndio walivyofanya hesabu na ndio wanavyofanya hesabu duniani. Leo ukifanya hesabu hiyo kwa jeshi, kwa polisi, kwa vikosi, usalama, sijui na wengine wanaokuwa hawajulikani, ukifanya hesabu waliopo Pemba, ukafanya na idadi ya watu wa Pemba, idadi hiyo ni kubwa kuliko popote duniani. Ndio ukweli. Wewe tazama hata makambi, kila pahala, kila kichochoro kuna kambi, na watu wenyewe kumbe mtu hata hana panda. Hivyo visu vingi ni ukengele tu, au sivyo? Watu hawa ndio wanawekewa jeshi wote, na wakati wa uchaguzi ndio walizidi. Kwa hivyo wao walijiandaa, walifikiri, walikuwa wakiogopa ule, ukisikia mguu supu wanaleta zaidi, wakisikia ujinga ujinga basi wanajaza wengine. Jamani, vita ni maarifa, au sivyo? Vita ni hikima, sio nguvu. Kwa hivyo wao walijiandaa kwa hilo. Na ndugu zangu, laiti kama sisi hatukuchukua hatua tuliochukua, tungekuwa na maafa makubwa zaidi kuliko 2020, tungekuwa na maafa makubwa zaidi kuliko yale yaliyotokea Tanzania bara. Huko ndio walikojiandaa. Yatazameni walioyafanya kwenye vituo vya kupiga kura, yatazameni walioyafanya tarehe 28. Nyinyi ni mashahidi. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulisoma dua, tukatawakal kwake, tukafunga, tukachinja. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alituvusha salama. Lakini tujue kwamba wao hawakukusudia salama. Tulipowatoa upepo tarehe 28 wakahumiwa. Na sisi tulishafanya. Jamani, ndugu zangu, naomba niwahakikishie kwamba kila tulichokifanya sisi hatukukifanya kwa bahati mbaya, hatukukifanya kwa kutamburikiwa, tulikifanya kwamba ni sehemu ya mipango yetu, na mipango yetu alhamdulillah yote kwa 100% maneno ya vijana ilitiki. Wao hawakutegemea kwamba tutawatoa upepo tarehe 28. Sisi tulishajua, tulishawajaza upepo. Ndio maana wakasema mwenyekiti Omo asingetoa nini kauli ile. Mnaona ile video karekodiwa chini ya ulinzi wa jeshi. Wengine hamkusikia.
Kwamba eti ile tarehe 28 sasa jeshi wakubwa alikuwa jenerali ni huyu bwana na maluteni wenzake wawili aliokuwa nao Bimani na Isa, ndio alioniweka chini ya ulinzi hawa. Sasa wao walisema kwa sababu ya mughma, hawakutegemea, hawakujua. Tuliwafikisha tukasema hapa sasa ni pa kuwatoa. Kila hatua sisi tulikuwa inakwenda kwa hesabu zetu, kwa sababu tulijua kura za tarehe 28 kama wangekwenda kweli kwa kura, bwana wangeshtukia mzee na sijui wapi hospitali bwana ICU. Maana vijana waliwashughulikia kweli kweli, vijana waliwashughulikia kweli kweli. Hiyo tarehe 28 wanatuambia wenyewe kama zingehesabiwa kura tu za kawaida za tarehe 28 bwana ungeshinda tena kwa mbali. Hawa watu wamewakataa, hawataki, na wenyewe wanajua. Hilo la kwanza tujue. Lakini sio hatua hizo tu, sisi kila hatua tumekuwa, mmeona juhudi zetu ndugu zangu. Kabla ya uchaguzi tumekwenda kwa vyombo vyote, taasisi zote kuweka misingi ya kwamba tupite zoezi hili kwa amani. Tumekwenda kwa viongozi wa dini, kwa mufti wa Katoliki, tumekwenda wa Luteri, tumekwenda kwa kadhi mkuu, tumekwenda kwa jumuiya ya maimamu, kila pahala tumekwenda kwa polisi wenyewe kuwaeleza mambo ambayo sisi tunayaona yanakuja na umuhimu wa wao kila mmoja na mchango wake. Leo ndio unakuja kuambiwa polisi ndio walioshiriki katika wizi wa kura.